Karibu tena katika PodiyaYusufJuma, na kama kawaida leo Jumanne sasa mtoto wa kiume.
Mtala the Voice. Mm.
So wiki iliyopita kumetokea mambo mengi muhimu sana.
Mhm. Mm.
Sikia ati wabunge wanaungana wakati mmoja tu.
Eh. Eh.
Wabunge kuungana wakati kazi zao zinatiwa katika hatari.
Eh.
Lakini kama ni kuhusu swala jingine, bana, kila mtu anashika mrengo wake, kabila lake, jamii yake, eneo alikozaliwa na vitu kama hivyo, tabaka lake, kanisa lake, dini yake na vitu kama hivyo.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Lakini jaji mkuu Bwana David Maraga wiki iliyopita alimshauri Rais Uhuru Kenyatta kwamba my friend, kwa sababu bunge limekataa kutekeleza kanuni ya uwakilishi sawa wa kijinsia, basi vunjilia mbali, twende uchaguzi alafu tutekeleze hiyo kanuni.
Mhm. Mhm. Mm.
Wabunge kusikia hivyo, haiwezekani.
Tawe bwana. Haiwezekani. Huyo anatumika vibaya kisiasa. By the way, unajua nilikuwa naangalia katika constitution moja, katika moja, I think one of the hizo acts za constitution. Kumbe ilikuwa ni wajibu wake nini jaji mkuu kutoa kama hiyo gender rule haijapitishwa, yeye ni an advice president.
Yes, ana mamlaka makubwa. Unajua huyu ni rais wa Supreme Court.
Ana mamlaka mako.
So vitu vyote vya kisheria ambavyo vinafaa kutafsiriwa ana usemi.
Mm. Mm.
Kama hawezi kuagiza ama kuelekeza, na katiba inampatia mamlaka ya kutoa ushauri.
Mm.
Na imagine jaji ametoa ushauri. Ushauri mtu anaweza kukupa ushauri ukautekeleza ama ukatae.
Ushauri. Mm.
Lakini jaji kutoa ushauri imekuwa kazi sana, jamaa wamelia sana.
Siasa kubwa sana.
Watu wamepiga nduru wasema hapana, huyu anataka kutumalizia kazi.
Unajua wabunge wengi ni kama hawatarudi bungeni.
Unajua wamesota pia.
Sete COVID imeenda na pesa.
Alafu COVID imeenda, alafu pia nafikiri kwa sababu ya mambo ya BBI bado hayajulikani.
Eh.
Unajua wengi wametegea hii ripoti waone itakuja kuwanufaisha vipi.
Mm. It's
Sasa bana, huyu jamaa tukienda uchaguzi hivi kama hatuko tayari itakuwa kwaje? But huko mashinani watu wamewangoja my friends.
Mm.
So nyinyi sasa hivi mnaweza kumpiga vita Maraga ati hamtaki bunge livunjiliwe mbali.
Mm. Mm.
Lakini time yenu mmeipostpone tu.
Mm.
2022 ikifika mambo yatakuwa tofauti.
Mm.
Kama unaenda nyumbani utaenda. It doesn't matter when.
Omwami mwaka lazima aende nyumbani.
Hakuna cha ujanja my friend.
Kwanja ali tangu apate hiyo kura 2017 sijai muona tena.
Atakuja.
Anakujanga tu Jumapili usiku, anatoka asubuhi Jumatatu.
Anaenda kula. Ni kama umeenda kuona mpango wa kando kwake.
Bwana.
Unaenda jioni.
Huyo arudi. Huyo tulikataa na tulisema na ni vyema tu tuambiane nini?
Tuseme ukweli.
Ukweli.
Sasa Bwana Mutala, tatizo ni kwamba pia kuna mazungumzo na kuna wabunge. Nimesikia nani huyo?
Mm.
Spika wa bunge Justin Muturi alisema nini ambacho kilinishtua mimi kidogo?
Mhm. Mm.
Alisema nini? Ama ni nani huyo? Kuna mtu alizungumza na anatoka bungeni, alisema ati jaji mkuu David Maraga hafai kutoa ushauri wake kwamba bunge livunjiliwe mbali kuhusiana na utekelezaji wa kanuni ya usawa wa kijinsia kwa sababu hata judiciary haijatekeleza hiyo kanuni.
Mm. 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 Mhm.
Ni kama Bwana Mtala, wewe uende ufanye kosa ama uchovye ama uibe kitu cha mtu anasema bana mimi nimeiba hii na huyu naye aliiba kubwa naye mbona unatazama hivi.
Eh. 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 Ati hapana. Si, mbona wananiingilia mimi?
Chede.
Mimi nilipatia mtoto wa jirani mimba.
Alafu
Mbona huyo mwenye alipatia nini shangazi wake wajamfuatilia?
yake.
It makes sense bana tuachi.
Sasa hivyo ndio bunge lina behave.
Wazee, hiyo ni utiaji hali ile.
Nyinyi bunge tunataka lihakikishe kwamba hiyo sheria inatekelezwa inavyotakikana, kwa sababu kumbuka bunge ndio linaunda sheria za taifa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Kabisa.
Ya?
Very true.
Sasa mfano wa jinsi sheria ya usawa wa kijinsia unavyotekelezwa inafaa kutoka bungeni.
Mm. Mm. Bungeni. Mm.
Ndio najua hakuna political will na ABCD, lakini bunge lingeonyesha some seriousness ama willingness na agility ya kuweza kutekeleza hiyo kanuni.
Mm. Mhm.
Ndio mashirika mengine ama idara nyingine kama mahakama zingesema basi kwa sababu bunge limetekeleza basi.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia tunajua kuna changamoto, na hizi changamoto bunge pia ndio lina mamlaka na uwezo wa kulijadili katika huo ukumbi wa kitaifa kwamba inakuwa vigumu kutekeleza hii sheria kwa sababu tukienda kwenye kura ni sisi tunatafuta kura kwa wananchi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wananchi ndio wanaochagua nani watawakilisha katika nyadhifa mbalimbali.
Ehe.
Huwezi kusema kwamba kuna eneo bunge tu fulani ambalo ni mwanamke anafaa achaguliwe mbunge. Lakini haya mambo yote ni nyinyi ndio mlitoa mapendekezo wakati wa kufanya nini? Wa kutengeza sheria kwamba kutakuwa na uwakilishi sawa wa kijinsia.
Eh. Eh. Mhm. Wa kijinsia.
Kama haiwezekani basi tafuteni another alternative.
Mm.
Kama hawezi kuchaguliwa itakuwa
Kuna mtu alikuwa ananiambia jambo fulani lakini kafikiri pia lina make sense. Unajua watu wengi wanaangalia hili gender rule, wanaona kwamba ni wanawake labda tu wanaonewa pekee. Lakini swala ibuka likakuja hivi. Je, siku moja kikatokea kwamba kuna wabunge wanawake wengi zaidi kushinda wanaume, itakuwaje?
Wanaume. Pia kutaanza kuwa na kampeni na vuguvugu la kusema pawepo usawa wa kijinsia, wanaume pia wawakilishwe sawa pale.
Mm. Eh.
Na lakini tatizo ni kitu kingine pia ni kwamba kwa mfano katika serikali kuu ambayo inafanya uteuzi na ABCD, mtu kama Rais Kenyatta ako in a better position katika uteuzi wake kuhakikisha gender rule inatekelezwa.
Mhm. Mhm. Mm, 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 mhm.
Kama nchini Ethiopia naambiwa nearly half of the cabinet ni wanawake. Rwanda pia imepiga hatua nzuri sana, wanawake wengi sana katika serikali.
Mm, mm. Serikali. Mm,
Sasa angefanya hivyo mapema, basi pia sisi wananchi tungekuwa tumepata funzo kwamba tukienda uchaguzi, hizi nafasi wacha tufanye nini, tuzisambaze kwa njia sawa, kwamba hapa kuna mwanamke ameona hiki kitu tumpatie na vitu kama hivyo.
mm, mm, mm. Lakini labda kuna kitu kitaibuka tena. Huwezi sema unaweza mchagua mwanaume ama mwanamke kwa sababu eti kuleta usawa tu. I think competence hapo ina matter a lot than
But there are a lot of competent women. Mimi sisemi tu because unajua naturally, ordinarily sisi tunavyofanya shughuli zetu nini, tunawaegemea upande.
mm, mm, mm,
Nafikiri kwa sababu ya tamaduni zetu tunaegemea wanaume kidogo.
mm,
Utapata hata katika nafasi nyingi sana hapa, hata Mutala sasa tuseme mimi na wewe tunatafuta wasaidizi hapa katika hii studio yetu, ati waje ABCD, more men than women will apply.
mm, mm, mm.
Chances are tutapatia wanaume wengi fursa kuliko wanawake. It will just come automatically.
So kwa hivyo tuseme like
Tunafaa tu, what we need to change in attitudes, tuwe tu conscious kwamba kitu ambacho mwanamke anaweza, mwanaume anaweza kufanya, pia wacha tumpatie mtoto wa kike ambaye amejitokeza kabisa anaweza kufanya.
mhm, mhm, anaweza kufanya mm,
Tukitoa hiyo inawezekana because kuna wanawake wengi sana wameweza kufaulu katika nyanja ambazo wanaziongoza.
mm, mm, mm. Na wamejituma kabisa. Mm,
Na isije tu ikawa ati tunawapatia nyadhifa kwa sababu ni wanawake, hicho hakiwezi kuwa kigezo, because pia kuna mashirika hata ya serikali hata ya kibinafsi inakuwa ati hapana, kama mdosi ni mwanaume, assistant wake deputy lazima akuwe, just for the sake ati ndio pawe na gender balance, lakini that should not be the thing.
mhm, mhm, mm, mm,
Inafaa iwe ni kwamba tunatafuta mwanamke ambaye pia yuko competent pale.
eh, mm, kabisa.
So it will take some time, sijui wataisolve namna gani, lakini mimi kilicho
Mm. Mm. Lakini ni maamuzi tu pia wapiga kura, kwa sababu hata tuweze sema ati huwezi sema ati majority of wapiga kura ni wanaume.
Lakini tatizo Mutala, tatizo ni kwa wapiga kura tena, na mimi nataka I want to actually challenge women about this, ordinary women ambao wanapiga kura huko.
Mm. Mm.
Sasa kuna mjadala ati hatuwezi kuchagua mtu tu kwa sababu ni mwanamke. Do you know wanawake nyinyi ndio mna wingi wa kura hata.
Mm.
Sasa sijui mbona hamchagui.
Kushinda wanaume
Sasa wanaume ndio ungekuwa wanalia ati wabunge wanaume ni wachache. Kwa sababu mngekuwa mmejaza lile bunge na senate na wanawake. Wanawake ni wengi.
kabisa, very true.
Wakati wa kupiga kura unasikia mtu anaita kikao cha wanaume peke yake.
Mm.
Sema sasa nyinyi wanaume nendeni bana mnipigie kura, lakini pia cha zaidi mwashawishi wake zenu.
Mm. Wanawake wenyu.
So mnakwenda kupiga kura alafu mke mmeo ndo anakwambia huyu ndo leo tunapigia fulani.
Eh. Hii boma ni mimi nimeamua. Yusuf ndio anapita hii kura MCA. Mm? Na nipate mtu nisikie tu ya kwamba boma ya Wafula ati imekuwa na matoatoa.
Kafulu. Kwani baba anatoa sheria.
Mahari yako sitamaliza kulipa.
Hiyo ndio punishment.
Ndio punishment.
Na wanawake wanafaa kujua pia, kumbuka kura ni siri wakati unakwenda kupiga kura.
Mm.
Sasa jamaa ndio atakuja akwambie tunapigia mtu fulani kura, lakini we kama mwanamke una usiri wako wakati wa kupiga kura.
Yeah. Mm.
Kampige mgombeaji wako wa kike unaitaka ashinde.
Mm.
Hawa wanaume wasije wakapiga kelele kwa sababu wanaume kwanza wanaudhi sana. Ahadi zao ni nyingi sana, midomo yao ni mitamu sana.
Eh.
And they're not very accountable. Mambo yakiwa ABCD wanaanza kujigamba, wanaanza kuingia mambo ya kabila letu huko.
Eh.
Alafu sasa Mutala, I did not tell you this.
Mm. Mhm.
Imagine jamaa aliniambia, ati, Juma bana, nyinyi mnapoongea mambo haya ya uongozi, utawala bora, usimamizi mzuri wa rasilimali, kuna kitu pia mnasahau kusema.
Mhm.
Mbona msiseme kwamba katika kaunti huko sasa mumetoa mambo ya ukabila huko Nairobi na ilivyokuwa zamani serikali kuu ya kati, nyinyi huku katika mashinani sasa kinachofanyika, sisi tuko katika kabila moja, sivyo?
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kaunti nyingi ni kabila moja, tuseme kubwa, dominant tribe ndo imeshika ugavana na ABCD.
Mm. Mm. Aha, aha, aha.
Sasa kilicholetwa huku bana, mlicholeta pia kwenye ugatuzi, umeleta mambo ya ukoo sasa.
Mm. Eh, clan sasa.
Bana, ngambia wacha mchezo, wasemaje wewe?
Mm.
My friend, sasa hivi unasikia ati wewe unatoka ukoo gani?
Ni mtoto wa nani? Mm. Kwa hiyo uko pia utasema wewe ni mtoto wa nani?
Na ukiingia ndani ya ukoo wewe ni mtoto wa mlango gani?
Mtoto wa nani?
Sasa mimi nashangaa.
Mtoto wa nani tena wewe ni wa bibi wa namba ngapi? Ufika bibi namba ngapi? Wewe ni mtoto wa ngapi? Ni first born pekee anapatiwa nafasi. Kama hutaki, ni mimi nitakwambia ukweli mapema.
Wacha.
Na hutaionekana hapa. It is either uende ushike kamba ya kanjo hapo.
Eba.
Hakuna nafasi nyingine. Hakuna. Kama watoto si watoto wa Pius walijaribu hivyo juzi. Uliona siku hizi wako wapi?
Hata walinyimwa pesa ya bursary.
Wanang'ang'ana huko wanateseka. Sasa jamani, tatizo ni ati tumetoa ukabila katika afisi za utawala Nairobi, tumepeleka sasa tabia na taasubi za ukoo katika maeneo ya kaunti, na watu wengi wanalia, ndo kwa sababu nasikia hata mwongozo wa jinsi hata watu wanaofanya makubaliano ya kuwania kiti huko mashinani.
Umedevolve hiyo. Actually,
Sasa badala tupige hizi combination kwa mujibu wa mimi nina sera A, B na huyo anataka chada, so mimi Mtala ndiye atakuwa mgombea mwenza wangu. Jamaa sasa tunaomba hapana, Mutala anatoka kabila fulani ama sijui ABCD, so hawezi kuwa yani hiyo ndo mathematics.
Kama Bungoma, kama gavana ni Mbukusu ama Mutachoni, lazima deputy akuwe msapoti, akuwe Muyobo. By the way, it's very serious by the Bungoma County.
It's given. Eh?
By the way, ukabila umefika hivyo devolve, yani kumekuwa na hiyo sijui tutaiitikaje, yani tribalism imekuwa devolved into county levels and yeah.
Paka pale sasa imeanza kuwa kuna tena ukabila ndani ya kabila pale. Kuingia tena ukabila tena mnaanza ukoo ndani ya hao. Shangaa bana jamani, nchi tutaijenga namna gani?
Yani imekuwa mbaya. Hata ikifika hata kwa nyumba, usipo huyo mtoto mweupe.
Tumeingiza urangi pia, kuna racism ndani ya familia.
Rangi. Huyo nadhani alikuja na mama yake.
Hizi ni shida eh? Hizi ni shida zote tumezipata hizi. Pia katika podi hii Mutala, nilitaka tuzungumze tu kwa sababu ni mambo yote haya ya utawala na uongozi, kwamba umeniambia ati Rais Uhuru ametuacha na deni la shilingi ngapi ati?
Yeah. Bilioni 9.
Bilioni kweli?
Not trillion.
Eh?
Trilioni 9.
My friend.
Mtoto wako ana madeni mapema.
Hata wengine hawajazaliwa bana.
Fuliza talani.
Fulitawala jeshi. Sasa kama hujajua na ama hukujua, rais ametuacha ama atatuacha na takriban deni la shilingi trilioni 9, 9 trillion shillings.
La trilioni 9.
Hiyo ni kama bajeti yetu last miaka mitatu tulikuwa na trilioni ngapi?
Hiyo ni bajeti yetu ya miaka 3.
Tatu tatu eh?
3 hapo hivyo.
So 3 years, financial years.
Yaani mimi nashangaa hakuna kiongozi ambaye labda Kenya atakuja tu labda ajaribu kupunguza hilo deni other than kuongeza. Yaani mimi nadhani kwamba hizi deni huchukuliwa kwa sababu ya kupanua uchumi, lakini mara nyingi tunashangaa kwamba uchumi haupanuki, madeni yanaongezeka tu.
Haupanuki. Sisi hata ukipanuka bana, akina Yahe bana, sisi hatuoni umepanukia wapi, kwa sababu mifuko imeendelea kutoboka yobo tu, yani ushangaa inakuwa kwaje mtoto wa kiume eh?
Pengo la umaskini na utajiri linaendelea kupanuka.
Kupanuka tu eh?
Kwa sababu wale wanaotajirika wanatajirika zaidi na maskini wanazidi kuwa maskini.
Na hivi karibuni ni wewe ndio ulikuwa unaniambia ati it doesn't mean that when you're suffering now itafika wakati utakuwa compensated na happiness.
Ati
Mambo yanaweza kuwa
wacha kuwatch Naija movie sana.
Mutala, kitu chetu nasema nisianze kujisota, nimeteseka kwa muda, siku moja basi nitaomoka.
Tateseka.
Haifanyiki.
Utaumia.
Nafaa I should prepare zaidi kuteseka zaidi.
Lazima either upige tu jitihada, uchape kazi, uamue kwamba umejua tu hii serikali bana, mimi sisaidiki. Isaja nipige kazi na vile nafanya maamuzi yangu kutoka kwa kuchagua viongozi, kufanya research zangu kuhusu biashara nitafanya, kazi yangu ambayo nafanya hapa ya kujishikilia.
Viongozi
Hiyo ndio unafaa kuangalia saizi. Bora kusema niliomba, nikafunga na kuomba kwa imani nikapanda katika mlima Sayuni. Hakuna, utaumia.
Hakuna kitu kama hicho, utaumia sana.
Hata Mungu mwenyewe husaidia watu ambao wanajisaidia.
Wanajaribu kukimbia. Pia katika podi hii Mutala, nilitaka nikukumbushe kwamba kuna wale ambao wanapendekeza na naambiwa tiko katika BBI report na sijaona hiyo BBI, nafikiri itatolewa majuzi hivi karibuni. Hati jamaa wanapendekeza pendekeza hivi pawe sasa na mfumo wa utawala wa kama ncha tatu hivi za serikali. Pawe na serikali ya county, pawe na regional government, alafu pawe na serikali kuu. Inakuwa kwaje? Sasa kama serikali za county ndio tulilia gharama imepanda, regional government zina
Tuangalie kwanza deni letu kwanza la Kenya linazidi kuongezeka. And most of the budget kwanza tuangalia kwamba tunapata funding kutokana na madeni. Kumaanisha when you expand again government hivyo, una expand deni zaidi.
Tena
Kwa sababu the essence of this new constitution by the way ilikuwa ni kupeleka miradi katika mashinani kabisa na kuweza kupanua uchumi na kupunguza huu mzigo wa madeni.
mashinani
Lakini kitu ambacho kimeibuka zaidi ni kwamba madeni yanazidi kuongezeka.
kuongezeka na maendeleo yale yanakuwa mfinyu,
So kumaanisha matumizi kwanza hii ya bajeti tuseme nini, mzigo kwa ambaye nini Mkenya wa kawaida Ushuru unazidi kupanda na yani ni mzigo umemlemea kabisa.
kuwalipa Mambo Sasa kuna kitengo kingine
Na kumaanisha hiki kikiongezeka, kumaanisha ushuru unapanda zaidi, madeni pia kufund the same thing yanaongezeka.
unapanda zaidi inakuwa. Lakini Bwana Odinga anaunga mkono, unaambiwa ati huu mfumo wa kuwa na other 14 regional governments. The argument is kwamba serikali nyingine za county ni ndogo sana kuwa viable kiuchumi. So anasema ziunganishwe ili pawepo na regional governments ambazo ni thabiti kidogo hivi, zinaweza kufumua uchumi kwa sababu ya idadi ya watu na pia pesa zinazofanya nini, zinazozunguka pale. Hiyo argument inakaaje hiyo?
Wanaweza fanya nini? Kitu gani ambacho unaweza, mimi kwangu nasema hivi, kitu gani ambacho kinaweza wekwa pale hasa katika investment na hasa katika bajeti na hasa katika uhamasisho kuweza kusaidia zile counties zenye zinaonekana kwamba ziko chini ziweze kujinuka rather than kuongeza other government.
Yeah. Tier of government. Na pia kuna mataifa mengine yamefanya hivi successfully. Badala ya kuweka tena utawala mwingine watatu, why don't we do this? We create these regional blocks za kiuchumi. Kuna mengine nimesikia Lake Victoria, sijui Angoa, whatever, hiyo Lerab, kuna coast zima. Watengeze hizo regional organizations za kiuchumi blocks, badala ya kusema tu ati tutengeze serikali kitengo kingine. Pia kwa sababu kuna wale wanaosema, those who are very suspicious of this plan, wanasema hapa ni wale magavana wamepiga two terms, wale wameshindwa wataenda kufanya nini kutoka hapo, wanajitafutia kazi.
Sababu wengi watalala kwa sababu ukiangalia 47 of them, okay, let's say 20 of them, hata kama wakisema tutapewa sijui ministry zinatosha kweli?
Naambia zaidi ya 20 Haziwezi kutosha. So na jamaa sijui, so ni mambo ambayo tutazidi kukufahamisha tu yanayofanyika kwamba tunavyokaa hivi tukiangalia mambo yanakuaje 2022 nini, huenda pakawa tena na mageuzi katika mfumo wa utawala kwamba kutakuwa na vitengo vitatu vya serikali, county government zitakuwa pale, regional governments, alafu sasa na serikali kuu.
Hazitoshi.
Ni pendekezo, sijui kama itapitishwa wenyewe na watasema Wakenya mpigie kura katika BBI ama whatever, lakini hiyo ndo hali, habari ndo hiyo. Kazi yetu sisi imekwisha.
Kalameni.
Sivyo bana? Akina yake hamna lenu. Mimi nilikwambia twende nyumbani tutengeze Kavodo Kingdom ukajifanya fanya hapa. Tungekuwa na ufalme wetu. Hivi tu tunadansiwa tu.
Tuanze serikali yetu.
Umekataa.
Next time utasikia unaambiwa kwanza kingdoms zikuwe funded. Like Uganda. Unajua Uganda kingdoms ziko funded.
But we want mtu, mimi kama advocate for cultural kingdoms, no, na alafu tu anyway, it's a story for another day. Kumbuka kwamba podi hizi zote zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na pia Yusuf Juma Official katika Instagram. Na mwenzangu,
Na kwangu pale Facebook unanipata katika Mtaalam Kosia The Voice, pale Instagram Mtaalam Kosia The Voice, Twitter @MtaalamKosia, na pale YouTube Mtaalam Kosia The Voice. Naitwa Mtala The Voice.
fuatilia pia mijadala ya podi hizi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.